Unaniboba bana.
Lakini utafanya makosa uniguze nayo.
Ndio hizi.
Tulia tu.
Sawa.
Sio umeanza ananiboba bana. Huko unanibo tu. Like kind of feel tu wewe.
Utaniguza nayo na wewe.
Toka hapa sio umeanza.
Yes guys, welcome to we are in Bungoma County. Manze, tumekuja kutana tumesema ni sanitizing Bungoma County. That's why tumekuja Bungoma County. But anyways, we are saying subscribe, subscribe, subscribe because we are gonna bring more content this whole year from Bungoma. We move on to Kitale, Kisii, county to county sanitization. Lakini sasa huku shida huku hakuna makapo sana. Maybe director tuangalishe hii side. Au ni mama wawili. Pia kuna mtoto alikuwa anaenda kwa nini? Kwa nini aje? Director huku ni kama tutakaa kidogo, lakini ngoja tuone itakuwaje. Hii area ni kama watu wamepotea kidogo, but niliambia hii area ni ya makapo sana. Hapa ndo at least watu kuna mapenzi mapenzi, lakini guys we are saying we subscribe, like and comment. Wakati wa Christmas tunafaa to make sure you're not, yani bibi yako hajachukuliwa amepelekwa nyumbani na ni bibi yako wa Nairobi, unanielewa? Wako huku wameletwa huko sasa huku Bungoma, ama bibi yako wa Nairobi wameletwa huku kama unaweza nifuata kidogo tuone kama tutapata kwa hii njia ama itaenda. Hii ni kama ni club A to Z club, so kumaanisha huku unaweza pata mtu ama acha niulize huyu boys kama niulize huyu boys direct, unaweza jificha hapo kidogo hapo, acha niulize huyu boys kama unaweza pata huku watu. Naona huku kuna ka club huku chini. Niulize huyu boys kiasi itakuwaje? Jifiche. Yaani mzee. Move ile na surprise lakini mostly kwenye kwa ndoa nini, so nafanya surprise nenda county to county, nikipatana na mmoja na kam surprise na kakitu, unaelewa ile tukurudisha shukrani tu, ile kurudisha tu kwa hao watu wanapenda.
Like kama kuduru.
Unajua kupendana si rahisi, na unaenda mtu ni naona umebeba sabuni.
Zi like naenda kwa wife wangu mazee.
Wife wako kwa wapi? Sina za wapatia zawadi wewe na wife wako.
Okay, yeye anapenda magift bana. Sasa maybe umuulize yeye mwenyewe. Okay, sawa.
Na sasa nimeona hapa kuna ka club sasa hivi
Ni sehemu
sasa hizi
yani like waja watu wameserereka jana msee. Sawa leo kupata mtu huko wenyewe asubuhi hii.
eh
Hapo ni
juu kama napata situpande iwe tuone ama nisema mnapenda Christmas imekuwaje?
Unajua si kama maboys bana. Kupata zawadi yenyewe ni ngori, si rahisi, si ati nini mna.
So Christmas engo hoi kuchinja. Sinasikia mbukusi bila kuku ni ngumu.
Ni noma ndio, lakini sawa, unajua point bana.
Mbili tatu. Sasa pole pole, mbili tu, maswali tu rahisi rahisi. Christmas. So tunaanza pole pole tukipanda pesa kipanda pesa kipanda, unanipata? Yes, sasa itanipenda. Nianze, mko ready nianze? Mko ready?
Sasa zile consequences mzee ndio tunataka sasa tujue sasa kwanza.
Sasa unaweza pata mingi, unaweza poteza. Wewe mnaona pesa.
Zawadi gani kwanza?
Ndio nakwambia inaanza pole pole tu.
Naitwa mambo ya pesa.
Kwa sababu pesa tunaanza tu pole pole tu kabla makasoma watu wakuja kuja hapa.
Kwa pesa huyu.
Haya, sema ni swali tu rahisi, mko ready? Ni swali tu ya Christmas.
Mm, mm, mm.
Ah?
Niko na swali.
Ehe, ehe. Uliza tu, uliza. Ehe.
Like kukuwa ready aje? Hii zawadi unatupatia under conditions gani ama ni nini nafaa tufanye ndio tupatie?
Si ndio sasa ndio the more money inaendelea. Unajua hata kwa ushindi, kwa betting the more pesa unaweka ndio unapata zaidi. So kwanza ni hiyo pesa inaweza potea. Mnaweza toka bila zawadi ama mnaweza toka na pesa mingi sasa hii Christmas. Eh? Eh? Mnaonaje?
Tufanye.
Siko sawa?
Ona.
Hai.
Eh? Alafu bado tunatua tunaidocument, tunashoot huko, unaona huko?
Aha.
Tunaishoot.
Yaani sasa kama uchukua.
Tunashoot. Msikuwe na wasiwasi hata nimwambia kuja. Karibia. Msiogope. Si unajua tukisurprise mtu, nataka pia wale watu wenye wako mbali area zingine tunawaambia tumekuwa Bungoma sasa tunataka kuja area, wanafurahia.
Leo mzee.
Eh? Kama mtataka tuta delete. Eh. Ni swali tu rahisi.
Eh, bana unajua penye roho yangu iko eh.
Eh, dogo.
Ni swali tu rahisi. Ni hata kamera imefika. Kamera atajikinga hapo kwa jua asipigwe na jua.
Ndio.
So mko ready tuanze safari, tuanze safari. Swali tu rahisi rahisi. Mko ready?
Weka head of the house.
Haya, sasa acha nianze na huyu haya. Swali la kwanza inaenda na 100. Swali rahisi sana. Haya.
Ya kwanza inaenda na 100.
Tunaanza tu polepole. Haya, sasa hii swali ya kwanza ni
Eh.
Yesu alizaliwa wapi?
Pata na mambo na injili mzee.
Hujui Injili?
Bethlehem.
Mambo na injili ndio.
Bethlehem.
Bethlehem.
Unaona sasa huyo amepata. Sasa haya.
Karibu tupate. Nikipata nimepata.
Unaona?
Seven.
Eh, we.
Shikilia kwanza,
Kipata ni yangu.
Sasa si ni kimoja.
shikilia kwanza kwa mkono. Haya.
Na right hand ndo pesa zikuje.
Shikilia ya kwanza.
Leta niweke.
Eh.
Haya, ngoja kwanza tunaendelea tukinini, tuki increase. So usiweke kwanza, una bet nayo, sawa?
Mm. Oh. Oh.
Haya, sasa swali ya pili inaenda na 200.
Aha.
Mama mai.
Sasa swali ya pili inaenda na hii 200. So unarudisha 100 kwanza.
Ah, tena tunafaa turudi.
Tena tena tena.
Tulia nikuonyeshe inakuwa 300.
Swali ya kwanza si nilipita.
Oh, inakuwa 300.
Inakuwa 300. So hii swali ya pili ukipata inakuwa 300, unanipata?
Oh.
Haya. Sasa swali ya pili ni acha nifikirie swali lingine ya Yesu. Nini? Ile nini baba ya Yesu. Yaani wewe
Baba Yesu.
Sasa
hujui kitu yote ya Biblia.
Bana, mimi najua Yusufu. Yusufu ni nani?
Yusufu.
Ni nini sasa kusema kweli?
Ai ai ai. Haujui kitu yote ya Biblia.
Jana ukwenda church.
Baba Yesu unajua ni nani?
Joseph.
Sasa Yusufu kwa
Joseph.
Oh, kwa Kiswahili ni
kizungu. Si kwa Kiswahili ni Yusufu. Oh.
Yusuf. Oh, ni Yusufu. Joseph ni Yusufu.
Joseph the Carpenter.
Hii bana jo.
Ama alikuwa nani?
Si Yusufu,
Alikuwa carpenter.
Eh, mpiga mbao, mrandaji.
Yusufu, Yusufu wa nini sasa? Mpiga mbao. Sasa tumepata wote.
Mrandaji. Haya, acha niongeze ikuwe 350 niendelea kupanda, sawa?
Ungenipatia hiyo 300 hata
Sasa
Sasa ni beti swali ni tano.
nishike, nisikie uzito wa pesa kidogo.
Zito nayo utasikia. Sasa swali ya tatu.
Mhm.
Haya, acha nikuulize sasa lakini mzee pia ujikaze. Yesu vile ile
Mambo na injili.
Unajua pesa zote nikiwin ni zangu.
haya, hiyo nini?
Kindly.
Si zetu, si kwa nyumba.
Ni zangu. Ah ah. Si wanauliza tu hapa swali rahisi. Enda church unakataa. Sasa.
Haya ndio hiyo sasa. Haya. So ndio hiyo swali lingine.
Bora otehe,
Haya, sasa ndio hiyo swali lingine. Sasa ile wakati nani alikuwa na mimba Mary, si ndio?
Mhm.
Ulipata place mingi zimefungwa in terms of pali ya aende kujifungulia.
kujifungulia.
Sasa wewe ndio unajibu, sasa mama ajibu sasa wewe. Yesu alipanda nini ndio wakienda wakitafuta pali ya kunini?
Mzee bana, hapo kwa means of transport bana jo.
Yaani hapana bwana. Haujui kitu chochote Biblia?
Ati Yesu alipanda nini?
Wewe sema hapana, hapana.
Ngoja ngoja.
Ah, ngoja kwanza.
Ndio separate.
Yesu si alikuwa alizaliwa tena anapanda aje?
Ngoja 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 ngoja. Sasa okay, sawa, acha niseme sawa sawa sawa. Swali langu ime confuse.
Ah, wewe
Acha niseme hivi. Vile walikuwa like walikuwa wanaenda kumzaa, si ndio? Mary alikuwa na mimba, walikuwa wanaenda kuzaa Yesu. Wakipita hivi, walikuwa wamejibeba kwa nini?
Hii nayo unafaa ujue. Hii nayo hii kama hapana, mkicheat nda nini?
Hatucheat, tunasema ukweli.
Mkidanganya huyo akikwambia sasa hii beti kwa mzee sasa. Yesu yani hujui Yesu alipanda nini ile nani like ule Mary alikuwa na mimba alipanda, hapana, usimwambie alipanda nini wakienda kutafuta pali ya kujifungua.
Unajua ni 350.
Alipanda yani hujui Yesu alipanda nini?
Sisi tunataka zipande zikuwe mingi alafu tujibu zile ngoma ngoma.
Sasa zikuwa mingi na huwezi jibu swali.
Utapoteza na hiyo swali.
Ah, babe, acha hizo.
Usimwambie. Hata tu separate, hapana, hapana.
Tulia kwanza. Hatulia kwanza, hapana.
Kuja huku, kuja huku, hapana.
Hapana, sisi kama mbali.
Wewe sawa, simama hapa.
350 ni pesa mingi. So into.
Haya, Yesu alipanda nini akienda huko?
Mzee.
Haujui. Kama hujui sema tu hujui.
Nini hasa?
Hapana. Wakicheat director mwambie.
Si tulie niseme ni nini? Oh.
Haya, wewe angalia huko sasa, naona ni kama unataka kumpea science. Angalia huko. Yesu alipanda nini?
Na
Kama hujui sema baya, like 5 seconds. 1, alipanda nini? 2, alipanda nini? Usimwambie. 3, alipanda nini? 4, 5. Sasa alipanda?
Nilikuwa nishajibu.
Wewe umeambiwa na huyu. Director, watu wamecheat, si ni kweli?
Hakuna.
Amecheat.
Umemwambia mimi nimekuwa nimeangalia chini
Wamecheat. Umemwambia amecheat. So fanya hivi.
Kwa angalia chini.
Nataka niongeze sasa 2000. Kwa hii juu zikuwe 2350. Sijui kama mko ready. Wao maswali ni tamtamu. Mko ready?
Mzee, wajua penye zitatulinda.
Haya, mko ready lakini tuende tu mbio mbio.
Babe, babe.
Mko ready?
Tao mbili.
Bao mbili. Kwa hiyo maswali ya Yesu ama
Na 300. Kuna moja tu ya mwisho na hii swali ndio inakuwa ngumu lakini najua utapata. Either mwenye atapata itaenda.
ya Bible lakini.
Hiyo ni swali tu mzuri tu inawahusu.
Oh, inatuhusu. Wacha kwanza tu discuss kwanza.
Inawahusu. Haya, discussini.
Inatuhusu.
Kaka ya nyumba eh.
Kitu venye
Yaani tu ule mnakaa, mnaishi nini? Hiyo tu swali simple.
Oh.
Hiyo iko sawa.
iko sawa, maro inadunda.
Sawa, nataka kwanza ni
Nini sana dunda aje?
Acha nisikizie.
hii kupenda hii hapana. Mmefanya hadi na feel iko single. Simama huku. Simama hapa sasa.
Mzee bana, mimi naona tu haraka hapo.
Simama. Mnaharibu watoto kwa nini?
Aizi.
Hii yenyewe hapana. Anyway, sawa. Hii swali ni rahisi. Umekaa na yeye kwa muda mgapi?
It's now kitu 6, 7 months hivi.
6, 7 months eh?
Ah.
Oh. So, lakini mnaonaje imeshika mzizi ama bado ndio miti imewekelewa maji? Unajua kuna ile miti inaekelewa maji alafu wanaipiga fence, wanaandika Jacob, Abraham, Samson was here.
I must have some.
Unaonaje? Imeshika mzizi?
Imeshika.
Anakupelekaje?
Iko poa.
Haya, sawa. Before tufike pia hapo nataka tu niwapatie chance ya 2 minutes eh. Sijui nianze na boy. Mimi napenda kuanza na boy child because girl child amepatiwa nafasi sana. Sasa nataka kukupatia chance eh.
Hapana, girls first, ladies.
Sawa, acha nianze na ladies first.
Men in front, but men in front.
Men in front. Whenever there's a woman there's a... Haya, sawa. So nataka nikupatie chance eh.
Ya
Shika hii mic. Sawa.
kushikilia mic.
Shika bibi, angalia kamera, nataka usonge karibu. Nataka umwambie 30 seconds maneno tu matamu yani I feel tu yani anapendwa yani maneno matamu tu for a short time umwambie.
Eh. Ah, namwambianga kila siku usiku.
Sasa nataka leo watu wajue.
Sasa swali mbele ya watu mbona?
Hapana, nataka watu wajue. Tena nataka tu yani vile unaweza.
Kwani
Yani tu dakika tu kidogo. Watu tu wajue. Hata sasa nikupatie chance. Dakika tu moja tu mwambie like
ama basi tungeanza na men first.
Hapana,
kwani unaogopa kumpatia?
Zina content.
hivyo hiyo ni kwake hivyo.
Anza tu.
Hapana, men first.
Sawa, acha men first.
Eh.
Sasa tengeneza maneno bwana, wanaume hawezi watuangusha.
Sasa tumia lugha ya nyumbani ama
Siwezi kukatia, nimekukatia.
Mi si Kiswahili na lugha nyumbani kidogo ndio tusipoteze viewers. Mwambie tu kitu kidogo tu, kitu tamu.
Usimame mbali ama nisonge.
Kitu tamu tu.
Cha karibia.
Akaribia. Haya.
Karibia ndio nimwambie.
Haya, mwambie. Mwambie tu kitu tamu. Hata niwapatie chance, nisimame hapa nyuma ya kamera. Mwambie tu maneno matamu.
Okay. Babe.
Mm?
Si unanijua.
Sikujui.
Like unijua aje seriously?
Eh,
Okay, so okay, like mimi nakupenda tu mimi. So unaona.
Hapana, ongea na nguvu bwana.
So kumwacha naye ni ngori, si ati nini itasumbua. I just love her.
Yaani una maneno matamu ya maana.
Like nampenda tu saa mzee. Like kama unampenda tu like una feel tu hey, cause bana jo life napitia pia na venye yani venye niko, si ndio?
Yaani unasema tu una sasa hakuna kitu unamwambia.
Na feel tu yani ni yeye. Sina mtu mwingine.
Hiyo ndio nataka kumwambia.
Like mi nampenda tu. Acha niweke.
Haya, sawa. Wewe pia mwambie tu kitu kidogo. Kitu kidogo nataka nikushikie, hata nishikie ladies. Mwambie tu kitu kidogo.
Bebe, nakupenda.
Hmm? Yes. Hmm?
You are cute.
Hmm?
Nataka to grow old wote.
Hmm?
Tulee familia wote.
Aha.
Alafu Hadi kifo kitutenganishe, lakini nikikufa unakufa. Sawa.
Hapo kwa kukufa unakufa kwa kukufa nayo mzee.
Hiyo ni noma, kikufa unakufa.
Ai, hapo kwa
Wanakufa wote. Eh, sawa.
Eh, nikikufa unakufa.
kukufa.
Sasa acha ni separate kwa muda.
Huwezi baki upate mwingine.
Unajua mjai separate, lakini acha mimi ni separate for one minute.
Wa?
Sasa itasumbua.
Sasa 2300 itasumbua. Eh, mnashikana sana mpaka hata inanipea wivu. Haya, sawa. Tuna separate for one minute. Sasa simple. Sasa tunaenda serious business, sawa?
Yes.
Mimi na support young couples, old couples nini, nawapatia mazawadi, lakini nataka ku make sure pia wako sawa, hawacheat, wako loyal. Uko umai cheat kwa huyu msichana?
Hey. Zi sijai.
Hujai cheat kabisa?
Sijai walai.
Ama kuna kitu maybe imewahi fanyika unataka kumwambia sasa hivi before tuanze?
Ai. Hiyo maybe tutadiscuss kwa nyumba.
Wapi?
Hiyo hatujisema hapa.
Mapenzi tunaweka nini?
Like, okay, ni kumuhusu tu yeye mwenyewe.
Au ni kumhusu yeye, hutaki iende kwa nje. Ah, sawa, wewe umai cheat?
Ayo, so.
Uko sure hujai cheat kabisa? Na kuna kitu maybe unaweza taka kusema before tuanze? Before tuanze?
Hakuna?
Hakuna. Tuanze kutafuta 2350.
Eh, hakuna.
Hakuna. Sawa. Sasa kama mko sawa na mjai cheat, sasa si zawadi imeingia. Si niwapee tu. Lakini before niwapee lazima ni confirm. Unajua kuna watu ni waongo. Haya, sasa hivi ndio tuna confirm. Uko na simu? No. Lakini siko nayo simu yako.
Eh,
Wewe pia uko na simu, simu yako iko?
Ndio.
Iko wapi? Hebu tuione bwana.
Ndio hiyo.
Ah, very nice. Uko WhatsApp?
Yeah.
Eh, uko WhatsApp?
Mm.
Haya, sasa before nipatie zawadi nataka ni make sure napatia clean couples wale ambao hawajacheat wako loyal kwa each other. Iko sawa? Iko sawa? So naomba tu tubadilishane simu.
Mm?
Hey.
Naomba tu tubadilishane simu. Dakika tu 5. Ah, 2 minutes, one yako, one yako. Tutakuwa tumemaliza 2000. Umeipata wapi 2350 for 2 minutes? Mimi peke yangu ndo napeana Kenya mzima. Eh?
Noma, ni noma, ni noma.
Unaona aje? 1 minute yako, 1 minute yako, mbio mbio.
Hapo kwa simu naye.
Eh? Kwani mna kuna muaminiani tena? 1 minute, 1 minute.
Hey.
Ai, kwani 1 minute, 1 minute.
Kumpea simu naye bana jo.
Eh? Aya, 2500 ndaongeza sasa. 2500, 1 minute, 1 minute.
Let this go.
Sawa, nawapatia tu 30 seconds. Nataka tuanze. Masaa ni machache, 30 seconds.
Ah, simu yako iko clean, yako iko clean. Mbona tuko sawa?
Like, tuko loyal mzee, sasa mbona tubadilishana
Tuko tu sawa.
Ah ah, aya, sawa, rudi huko.
simu?
Sina, lazima ni confirm. Hata ukienda kwa supermarket lazima confirm ile bidhaa unanunua ni hiyo bei ama imepanda. Sasa nipe tu exchange tu mbio mbio, hata kitu ichukui muda. Nyinyi ndio mna waste time. Leta yako boy child hawezi tuangusha. Siku hizi boy child huwa to cheat.
Eh, kupenda mtu nayo.
Boy child huwa to cheat.
Bebe tena, ladies first.
Oh, ladies first, but they walisema ladies first. Eh, tumalize tu. 2700. 2700. Sawa. Nipe zote mbili. Zote tu zote mbili, si zote mbili ni zako.
Wa?
Very nice. Haya, yako. Ah, very nice, very nice. Sasa at finally 2700 inaendea the newest couple in Bungoma.
Sasa si tu
Hey,
Eh? Si ungoje kwanza.
natumia hii sana, si ungenisaidia na yeye.
Ah, ngoja tu kwanza. Si ndio tutaangalia tu zote. Si uko na mbili, hata mimi niko na simu mbili. Wife akitaka zote nampea. Sawa? Haya, acha
mimi na wewe mnirudishie bana.
tuanze na boy child. This my boy child.
Eh, bana jo.
Set password.
Eh, manze bana, nani ya mask?
Fungua tu tuanze tukimbie.
Like first call sasa umejam tena.
Sawa, fungua, fungua, fungua. Fungua tumalizie. Fungua.
Eh, si.
Very nice.
Ngoja.
Kidogo tu, dakika moja.
Ngoja, ngoja.
Hapana, usifute kitu yote ama usifanye kitu yote. One minute. Acha tuanze. Sasa leo umeipata simu ya mzee? Umai?
Mhm.
Eh? Ushawahi?
Huwa nacheza tu game.
Mnachezana tu game. Sasa leo tuko na game tunataka kucheza hapa.
Gani?
Haya, contact zako ziko, acha tuanze.
Msaidia.
So pole pole tu, hii kitu rahisi.
Msaidia.
Na simu yako iko 6%. Acha tukuangalie kama kuna kamsichana hapa.
Nilikuwa nikamwachaga na yeye at least.
Unajua ulikuwa na iko 6. Haya, Ann Kwamboko namjua.
Eh, namjua.
Haya, mnamjua aje?
Anatoka tu hapa around.
Ah, huku Makwamboko mmefika.
Sawa, kwa huko sasa mahomi.
Haya. Haya.
Hapana, simu nipe tu simu bana.
Kidogo tu kidogo. Ashley, unajua Ashley?
Hapana. Beba Shlina.
Manze hizi ni gani basi, nisaidie tu simu kwanza alafu tuongee.
Hmm? Ah, ngoja kwanza Ashley.
Ashili ni manzi fulani hapo kwa shule tu.
Unajua mwanzi wake wa shule
Hapana, siwajui.
Tuna classmates. Oh.
ni classmate.
Eh. Tunafanya group moja.
Mimi siwajui.
Oh.
Uwaje? Ah, tutaenda tu kwa nini? Wafungua tena. Tutaenda tu kwa nini? Acha tuangalie, acha tuende kwa messages tujue sasa who is clean. Who is clean? Who is clean? Sawa. Kazi rahisi. Hiyo WhatsApp unatumia inaitwa TM eh? Ama ifunguke, hii ifunguke.
Sina ifanya maybe messages na tu WhatsApp imendori dori hivi.
Gani ndio unatumia? Ayo, utumie WhatsApp. Sawa.
Imeharibika haribika hivi.
Ah, messages naona kuna, hebu nione. Photographer Katelo huyo. Owen, Edu. Aha, wife naona umemsave hapa eh? Wife ako area. Lucy, Elona. Ah. Hana mambo mingi guys, as you can see, hata nionyeshe kamera. Director unaziona? Hana a lot of chats eh. Na hapa naona tu ni Safaricom, M-Pesa, nini, KCB, Dr. Owen, Edu, Equity Bank. Ah, na WhatsApp umepeleka wapi ndugu yangu?
Ndugu WhatsApp bana, nikitoka shule hivyo ilikuwa inaendelea.
Hmm?
Ama mimi nimeenda mrama.
You guys unaona WhatsApp ako nayo ndio hii, sijui inaitwa TM WhatsApp na hata ijakuwa nini, ija loadiwa in, ndio hii hapa. That's the only WhatsApp ako nayo. Ah, wewe ni kama hii pesa inakuingia.
Shukrani.
Unaweza kusema nini umemsikia? Unaona bwana kwa clean, unaweza mwambia nini? Hmm?
Bado nampenda.
Bwana anambia haya sawa. Tuanze na hii sasa. Okay, simu yenyewe. Hii inanga password najua. Haya.
Wanaweka siku hizi wanaweza weka.
Hii kasimu kana operate aje? Copy contacts. Haya. Aleko ni nani? Aleko. Ngoja kwanza, achana na mboga. Karibia tu. Aleko ni nani?
Ni kazini yangu.
Unajua kazi yake ndio Aleko.
Kuna kuza yako yote na jana italeko.
Si Alex. Oh. Ni nini kwani humjui? Alex.
Haya sawa. Haya. Kuna Alexandra.
Bado tu ni yeye.
Kwani Alex bado tuna ako na namba nyingine inaitwa Alexandra?
Ako na namba 3.
Sasa mbona umeita Alexandra Aleki bana, wewe na wewe pia mambo hivi.
Haya sawa. Haya. Amos. Amos.
Anatoka tu around.
Anatoka around. Unajua Amos?
Eh, amona mtambua kwa chini.
Oh, Amos sawa. Auntie, Big Sis, Abogoni dem. Brayo, kwanza kama Brayo naogopanga Brayo.
Bado tu ni beshte yangu.
Besa yako unajua Brayo?
Beshte yake.
Sasa besteki aje sasa?
Sina kuka beshte yako na ni beshte yako ama chako ni changu.
Brak na Sila.
Eh.
Ai. Sawa, hapo message ziko kweli.
Na hapo kwa chako hiyo. Kwa changu ndio inasumbuanga mzee.
M-Pesa, nini? KPLC. Hapa kuna nini? Sawa. Ah, uko karibu. Ni kama umeingiza 2000 sasa tuingie kwa hii sasa.
Kumbe kunakuwa na maneno bana.
Abu weka ka password hapo. Basi. Haya, sasa tuende WhatsApp. Haya, sasa tuanze. Huyu ni nani? Kwanza umeongea na yetu jana. Ngoja kwanza.
Hilo.
Filo, tuangalie kwanza. Form ya Christmas.
Yaani niko lakini unauliza tu form ya Kristo, unaulizwa tu.
Hapo ulikuwa unataka kupelekwa out.
Hapana.
Eh,
Si alidhani
Ona wewe.
achana.
labda
Hiyo na mambo mingi.
Eh?
kuna kuku mahali.
Sasa ilikuwa uende ukule.
Kama wewe ndio kuku. Labda ndio kuku. Ndio anachinjwa huko. Haya.
Sasa siku hizi watu hawaeleweki huku nje.
Haya. Huyu ni nani? Jacob. Acha tuangalie Jacob. Haya, Jacob sasa. Hao wameongea kwa muda. Ngoja.
Usitulie kwanza na wewe. Oh.
Kwani nini mbaya? Si tunamaliza, hata tuko karibu kumaliza. Tuko kwa Jacob kidogo tu. Kidogo tu. Haya, Jacob. Acha tuanzie huko. Wameongea sana. Unaona? Haya, ngoja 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 ngoja.
Singeweka mkono na wewe. Oh.
Ngoja angalia. Achana na hii high morning. Tunakuja sana. Tulia, haya.
So chill. Oh, ni nini?
Oh. Kuna kitu nataka kusema?
Wewe sasa mbona ukiingia kwa menja yako ndo unakuja
Eh?
Nilikuwa nataka tu simu.
kunibombeleza hapa? Wewe songa.
Si hatujamaliza, tuko karibu kumaliza tu.
Wewe songa kwanza bana. Songa. Kwani ilikuwa tukiingia kwa simu ndo ni
Kuja huku. Come inside. Kuna kitu nataka kusema?
Na tuko sawa hapa.
Kuja ama kuweka kuja huku.
weka hapo katikati mzee. Na wewe baki na huko.
Haya, sasa tuko naangalia hapa. Ngoja tu kidogo ndio Jacob, tuende huko chini. Hapo kwanza aliongea. Hii ni June.
Maana zio. Na huyu Jack unaongea sana ba.
June hii mwaka. Ah, bas. Ndio hii, unaona?
Mwambia ngoja, Ngoja.
Ati babe, ngoje. Oh.
Haya, hii sasa ngoja kidogo tu. Ndio hii. Mwambia tulia.
Na switch ni nini?
Ama kuna kitu unataka kusema?
Saidie tu na simu.
Si ngoja tumalize challenge akupatie.
Si yangu ameconfirm kile kitu iko sawa. Eh?
Tulia.
Unaenda aje? Ama basi shika. Kaa nayo.
Ah, tulia tuna simu yako kwanza. Relax.
Sikia huyu.
Ndio hiyo. Mwita bebe, eh? Mimi niambie. Ulimeza P2. Ngoja.
Usingoje. Oh.
Ngoja kwanza. Ngoja hapa tusimame hapa. Ngoja tusimame hapa.
Wewe mami uko na unanijua.
Haya. Ndio hiyo hapo. Ndio hiyo.
Na huyu Jack bana, huyu Jack naye ni nani?
Angalia, angalia.
Jack ni nani?
Meza P2.
Ati mapitu.
Anamwambia ati hawezi meza tena. Ati hii kitu inanisumbua tumbo, niko na irregular periods.
Yaani shughuli yako ni kumeza tu mapitu kanji huko hapa hebu.
Ati akona, anasema akona irregular periods. Ati siwezi meza P2 tena.
Jack ndo anakupea vitu.
Ona
Hii ni mara ya pili.
Jack ndo anakupea vitu usingoje.
Hii ni mara ya pili. Tulia tu kwanza.
Jack ndo anakupea mapitu.
Relax. Relax kwanza tusilete. Tulia tu kwanza, relax.
Sikia huyu na yeye ah.
Anasema amesema umemeza P2 mara ya pili.
Hiki.
Ni kweli?
Mara pili sasa kumaanisha kuna nini happen? Kuna kitu na happen?
Kama kuna tunataka kusema sema tu sahi tusuluhishe before isiende. Relax kwanza.
Kuna kitu na happen?
Sema tu tusuluhishe.
Ah.
Hakuna.
Alafu sasa mbona umeitana Jack babe? Hebu kwanza huyu Jack bana, hebu nichekie namba tuone. Eh, naweza fanya hivyo kumbe bana niko na majack wengi
Nataka kumpigia.
Ona,
So relax.
hapa. Ah, tutulie wewe songa na wewe.
Tulia kwanza, relax.
Eh.
ona basi sio.
Ngoja. Ama kama kuna kitu tunataka kusema sema tu sahi.
Jack ni nani?
Ah, ndio hii. Angalia, angalia tu hiyo namba. Kama unataka kumpigia, hebu angalia kwanza, relax.
Ungepiga hiyo namba.
Relax.
Ungepiga hiyo namba.
Nako. Si utulie kwanza na confirm Jack mgani?
Tulia. Ama kama kuna kitu unataka kusema,
Hata kuongea na call, hata kumaanisha kwa hii simu kuna vitu mingi sana kwa hii pia.
Hapana.
ona relax. Si relax kwanza. Relax. Tulia. Relax, angalie tu.
Si basi acha itoshee hapo.
Si tulianza, tulisema price ni
Wewe mbona watu
Sasa utulie ni nini
27.
wanatuangalia, watu wanatuangalia.
oh?
Achana na watu.
Haya, achana na watu si watu ndio wanafaa kujua.
Si uache kusoma hiyo.
Angalia tu hiyo namba. Tunaweza mpigia tujue ni nani.
07.
Kuja tu relax.
Achana huyu hadi. Ni nini?
Mpe time, mpe ama kama kuna kitu unataka kusema useme tu sahi.
Si imetoshea hapo, ungenisaidia tu simu.
Kuna kitu tulifanya mbaya. Niongee tu na yeye tu sahi before mambo ikuwe mbaya. Kuna kitu tulifanya mbaya. Niongeleshe tu, niongee tu na yeye. Kuna kitu tulifanya.
Ungesoma hizo chats.
Kuna kitu tulifanya, niongee na yeye before mambo yaharibike.
Sikia sasa huyu. Sasa hii namba yote ni ya ndugu ya mzae.
Jacob ni ndugu ya mzee wako.
Sasa ni ndugu ya mzae wangu man.
Sasa si ni mtu wa ukoo yako, nikiongea naye kuna shida?
Sasa kama ni uko kwani ilikosa vitu na ndugu ya mzae rada.
Kitu unaongea na ndugu ya mzee.
Vitu na ndugu ya mzae. Vitu na ndugu ya mzae. Sasa hata kumaanisha ndio kujenga hii stuff.
Babe, hapana, simu yako.
Ah, toka.
Nyumba ni yako ama yanko yako?
Sikia huyu bana. Eh bana Jona, nimeachana hapo hivi saa hizi tuna ndugu ya mzae bana. Imagine nilipata na smile smile tu bana, jo mimi sielewi ni nini. Sasa kumbe nikienda shule ni hizi vitu wewe ufanya, si ndio?
Sasa wewe venye unakuanga shule nikikupigia simu usiku ukikuwa busy.
Anasema mimi ushika.
Si unakuanga busy mpaka saa 5 za usiku.
Sasa hizi soma.
Unasoma mpaka saa 5 za usiku. Nilikuwa shule, sendo msiluta abona. Sendo msiluta.
Ah, sasa wewe choe kala yo. Ah.
Kwani nikikupigia simu uko busy?
Yaani sasa wewe. No no. Sikia umanzi bana. Huyu sijui ni wapi.
Tulia tu kwanza.
Ah. Huyu.
Sasa umeamua biashara.
Jack. Awe kwenda huko ndaribu zote. Na simu naenda nayo. Kwenda huko.
Relax.
Sikia huyu. Ah, sasa hii ni nini mzae? Hii ni nini? Hii ni nini man? Au ukiona saizi ni gani? Ndugu ya mzae. Ndugu ya mzae. Ndugu ya mzae man. Hata kama ni wewe, ndugu ya mzae. Wewe ndio na ndugu ya budangu. Ndugu ya budangu.
Sasa unataka kunichapa?
Jacob.
Aya, swali, unataka kunichapa?
Eh bana, Jose mimi
Unataka kunichapa?
manzi bana. Una
Kuna mara umepeleka kwetu, si ndio? Miezi 7 kuna mara umepeleka kwetu.
Eh bana, piga piga hesabu ya ukoo zote nimekulipia na ujue ndo mahari ya kwenu.
Okoa na mahari napatana wapi?
Ah, wewe kwenda. Jack.
Okoa na mahari ni ndani wapi?
Jack.
Wewe nikikupigia simu uko busy, si ndio?
Una date na ndugu ya budangu, ndugu ya budangu.
Ashley ni nani?
Sasa ni classmate wangu, basi shika mkono. Shika mkono.
Kumpa si shida.
Shika mkono Ashley.
Besti besti, si ndio? Kame mbona sikula wabone.
Ah, wewe enda bana. Wewe je, ah.
Acha skulu wabone papa.
Ah.
Acha skulu wabone.
Ah, wewe achana mimi bana.
Aya, sikiza, sikiza.
Ah, enda bana, usinishike, achana mimi hata. Usijini fala wapi?
Sasa utanisikiza niongee ama utasikiza simu?
Sasa imagine vitu zote zenye nimekuprovidea.
Kama nini kwanza?
Awe ni nini kwa hiyo nyumba hakuna?
Kama nini?
Ni nini kwa hiyo nyumba hakuna basi?
Ehe, unajua penye zinatoka.
Awe sema tu.
Wewe umenunua mara ngapi?
Awe sema tu ni nini kwa hiyo nyumba hakuna?
Umenunua mara ngapi?
Ni nini kwa hiyo keja hakuna?
Umenunua mara ngapi?
Awe enda bana. Huyu manzi ananiboba bana. Mimi hadi naona tuna waste time hapa na huyu manzi man.
Kila kitu iko kwa keja sijakataa, si ndio? Ah, ngoja, kila kitu iko kwa keja sijakataa, si ndio?
Ah, sasa ndugu ya mzaa na date na ndugu ya mzaa wangu.
Lakini ushainunua nini kwa nyumba ya mahali?
Jacob. Jacob bana, ukiangalia Jacob mwenyewe man bana, Jacob.
Kuna pesa. Kuna shida wapi?
Ah, wewe pia unalalisha bana.
Ni uko yako. Wewe hujalipa mahari, hujalipa mahari, sawa?
Hata kama ndugu yangu sasa unazaje na ndugu? Ah, wewe basi pelekea mimba Jacob. Toka hapa. Ah, wewe ni fala bana. Peleka hizo mavitu huko. Ah, wewe enda bana. Jacob. Hauna date na Jacob wewe. Sina ongea na wewe.
Eh, na date na.
Sasa ndio akupea ball. Yeye ndio akupea ball.
Hata sijui ni ya nani by the way. Ni ya nani kwanza? Yako ama yake?
Sasa usikie. Na wewe unameza mapitu hapa kanjugu hata hujui nini.
Kumeza vitu si shida, lakini at long last niko na mimba.
Awe kwenda huko wewe. Awe kwenda huko. Toka hapa.
Ehe, ni ya nani? Mimi wacha nikwambie, una pesa Derrick, sawa?
Sikia umanzi bana.
Uko shule.
Yes. Na si mimi najaribu.
Umesikia?
I try my best.
Unajaribu nini? Kunitumia punch inanisaidia nini? Punch inanisaidia nini?
Awe basi ndio utafute hiyo punch bana. Kama utaipata kirahisi.
Angalia, angalia pesa yako ni mara ngapi umenitumia?
Bana buda, si umeona hapa hivi, si umeona hapa hivi ma KCB. Hizi ni nini mzae?
Ngoja, mara ngapi umenitumia?
Hizi mapesa za KCB ni za nini?
Si shida kunitumia punch.
Natoa do natumia huu manzi. Awe kwani unataka lamba 2000 kwa siku?
Sikiza, ndio mimi nakaa huku nanunua nguo, hujui nainunua aje, na kula hujui nakula aje, as long as umenipea punch.
Awe enda bana. Awe toka bana.
Kwani niko primary? Hata pocket money ya mtoto wa primary haiwezi fika punch.
Awe kwenda huko bana.
Eso hambi wala vieno vyota.
Au usinyosa, au usinya.
Kusi.
Jacob.
Kusi.
Jacob.
I need send.
Hey!
I know muhasi lakini I send.
Oh! Bana sikini manzi kitu anaongea bana.
Bado naweza nikakuwa second wife na inaweza ikawa.
Leta hata hizi simu. Na ujue wenye wanaenda.
Hiyo ndogo kununua, nisaidie na.
Achana nayo. Aone ni boba bana. Jacob. Jacob. Ewe ni Jacob. Jacob ana baba.
Unataka kunipiga? He. Si hakuna pesa.
Ewe. Hebu mzaa, hebu songa kidogo bana. Bana, hebu songa. Jacob.
Unaniumiza.
Jacob. Jacob.
Unaniumiza, sawa. Utalipa kwetu mahari, utapeleka huko matawi.
Okona ni Jacob.
Baba unaniumiza, sawa. Anko yako ako na pesa.
Jacob.
Pesa, sawa.
Wewe ni nini sikupeangi basi sema.
Kitu unipeangi ni pesa, you don't provide. Eh, mimi nikalisha kwa hii kibanda kama ndo wazimu, si ndio? Na ndio hii umeiharibu.
Sio manzi bana, hizi ni gani man?
Uzuri hii ni panchi yako maharibu, si yangu.
Ndio niwe kuharibu hapa.
Hata hii nisumbui.
Wewe ni mshi. Achana nayo. Achana na hizi vitu. Si wewe ndio ulibaki, wewe ndio ulibaki. Sio umanzi bana. Mzee bana, hizi ni gani umanzi anaanza?
Fanya kitu nafanya.
Ah.
Una pesa, uko shule. Mimi nikufanya aje?
Unaniboba na.
Lakini utafanya makosa uniguze nayo.
Ndio hizi.
Tulia tu.
Umanzi ananiboba.
Hata umeharibu itafanya nini?
Jacob. Jacob.
Haiwezi change.
Awe utoke kwa hiyo nyumba sasa.
Kitu nafaa ufanye,
Ujikate. Ujikate hizi vitu zote niko na wewe. Sasa unanizuia ni? Basi toka hapa enda kwa Jacob. Aenda kwa Jacob.
kwenda kwake si shida, lakini usije nyumbani.
Toka hapa enda kwa Jacob, enda leo hiyo ball. Enda leo ball. Sasa mimi nile kitu sijui.
Oh, shida si milango yako.
Si Jacob yako anakupea mavitu.
Si milango yako.
Hata kama ndi ba wewe toka hapa bana.
Wewe umenioa official.
Huyu mwanzo anaongea nini man?
Ah, sikiza, umenioa official. Kuna siku tumeenda kwetu ukajiintroduce ukasema kusikizana na mimi si issue, niko na wazazi.
Au ni nini? Sikuwa tumesikizana. Sikuwa tumeongea.
Niko na wazazi, sawa.
Sikia umanza ananipo bana. Uko ananipo tu. Like kind of feel tu wewe.
Utaniumiza naye wewe na wewe.
Toka hapa, sio umanzi.
Relax.
Unashinda ukiniuliza nini shida yako?
Sio umanzi.
Relax. Tulia. Relax, tulia tu.
Au manzi ananiboba na hizi mimi naona tu ni shit huyu.
Ona, tulia tu.
Unaniumiza.
Acha na yeye. Tulia tu.
Ah, sio umanzi bana.
Relax.
Sasa Jacob, ndugu ya mzae mzee.
Enda, ona, enda tu. Enda tu.
Hata kama ni wewe upate bibi yako anachiti na ndugu ya mzae.
Sawa, tulia. Enda tu, enda tu. Tulia tuongee.
Ndugu ya mzae.
Tulia, ona, relax.
Ndugu ya mzae.
Acha naye aende. Tulia tuongee.
Sasa unadate aje na ndugu ya mzae?
Relax, kuja tuongee.
Ah, yeye ananiboba.
Relax.
Sasa ndugu ya baba yangu man, ndugu ya buda yangu.
Eh, relax. Tulia.
Naingia.
Tulia. Guys, let's talk to him.
Ah,
Acha, we'll come back shortly. Just make sure you subscribe, like and comment.
shit bana. Sasa.